Mtazamaji wa Sports Center, niko katika dimba la Azam Complex Chamanzi ambako kwa siku hii ya leo kila kitu kimefanyika vyema kama vile ambavyo wananchi timu ya Dar es Salaam Young Africa wamefanya vizuri kweli kweli na wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-2, mabao ambayo yanawapa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa pili mfululizo, wakifanya hivyo mara 29. Sasa ni mabingwa muda wote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wakifanya hivyo kwa msimu huu hapa kwa mara nyingine tena baada ya kazi kubwa kweli kweli inafanywa na Nasreddine Nabi Mohamed, na leo wanaibuka kwa ushindi mkubwa kweli kweli mabao 4 kama ambavyo umetazama mtazamaji, na niko katika dimba ambalo leo linawapa ubingwa kwa mara nyingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unapotazama nyuma yangu huku ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu hapa Dar es Salaam Young Africa, kama ambavyo unatazama ni shangwe tu hizi ambazo wanazipata mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Kama ambavyo unatazama hapa, unamuona vizuri kabisa, unamtazama kwa uzuri kabisa Ali Kamwe akiwa anashangilia kwa uzuri kabisa kile ambacho kimefanyika hapa, ubingwa wa 29 katika nyasi hizi ndicho ambacho kimetokea kwa uzuri kabisa, mtazamaji wa Jehova Jire TV. Ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini viongozi wakishangilia kwa uzuri kabisa baada ya kuchukua ubingwa wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mabingwa hawa kama ambavyo unatazama hapa, vibe ni kubwa kweli kweli, mtazamaji unavyotazama hapa, vibe ni kubwa kweli kweli, na wanashangilia kwa kile ambacho wanakipata kwa uzuri kabisa. Tazama vile ambavyo inaonekana katika dimba hili la Azam Complex Chamanzi, wakiendelea kuenjoy uzuri kabisa ubingwa wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Asanteni wananchi 2022. Bernard Morrison mmoja kati ya wachezaji wakubwa kweli kweli wa Ligi Kuu Tanzania Bara, amepata nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unavyomtazama hapa, Mike Jehova Jire amemnasa Bernard Morrison kuzungumza naye kwa uzuri. How are you? How do you feel, Bernard Morrison, today?
Nimefurahi, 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 nimefurahi sana.
Umefurahi sana. How do you feel today? Are you good?
Yeah, I'm good, I'm good. We just wanted to win and we have won the trophy, so we are okay. We just want to say wananchi nawapenda sana.
Nawapenda sana. Huyo ni Bernard Morrison akifanyia kwake hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Niko na Privadinho. Privadinho, nimempata Privadinho hapa, ana vibe kweli kweli. Nataka nizungumze naye kwa uchache sana. Privadinho, mara yako ya kwanza unaingia Dar es Salaam Young Africa, unapata ubingwa wa kwanza. Nini ambacho nataka nikuzungumza?
Haijawahi kutokea klabu bora Tanzania kama hii, hiyo inatosha. Haijawahi. Naamini tunakwenda fainali ya CAF.
Ndio.
Sio ya Biola Cup, sio CAF ya Lipumba, fainali ya CAF kutoka Tanzania, na naamini tutaweka rekodi zaidi.
Ndio. Ndio.
Umeona ile anticipation tulionyesha baada ya Dodoma Jiji kutuotea, inakuonyesha ni timu ambayo ina wachezaji wenye determination ya hali ya juu.
Ndio. Mlitulia, mkatafuta cha kwenu mkapata.
Kaka sikia, hakuna timu bora katika historia ya mpira Tanzania zaidi ya hii, na tutakwenda kuwathibitishia hilo. Wamesema Yanga inaendeshwa kisera, sijui na washikaji na nini, masala sasa ndio wana.
Ina vijana wengi. Engineer Hersi Said unapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye vile ambavyo unatazama Rais Engineer Hersi Said akipata nafasi ya kuweza kuwasalimia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kwa uzuri kabisa, na akifanya hivyo kwa kupata ubingwa wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu hapa. Huyo ni Engineer Hersi Said, mtazamaji wa Sports Center, pata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kwa uzuri kabisa kama ambavyo ilivyo siku zote. Huyo ni Engineer Hersi Said ambaye sisi tunatamani kuzungumza naye kama ambavyo tunatazama. Champion! Champion. Hongera sana, hongera sana kwa ubingwa. Hongera sana mheshimiwa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Ni rais wa Dar es Salaam Young Africa ambaye Engineer Hersi Said leo unapata nafasi ya kuzungumza naye kwenye Sports Center. Ni ubingwa wako ambao umekuongezea furaha sana na timu iko nusu finali kwa sasa. Ubingwa unataka kuzungumza nini mbele ya mashabiki ambao wanakutazama wakati huu mheshimiwa?
Namshukuru Mungu. Kwanza kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ubingwa mrahisi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wachezaji, technical bench, tunawashukuru wadhamini wetu, tunawashukuru wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans. Leo ni siku yao, wafurahia ushindi, tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Huyo ni Engineer Hersi Said akipata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa uzuri kabisa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi baada ya kuchukua ubingwa wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bingwa Khalid Aucho, daktari wa mpira, daktari wa mpira anakimbia. Daktari wa mpira anakimbia Khalid Aucho baada ya kuchukua ubingwa wa 29. Tunataka tuzungumze kidogo kabisa na Khalid Aucho. Leo ni ushindi wako wa pili tangu umejiunga na Dar es Salaam Young Africa. Unataka kujisikiaje Khalid Aucho? Wewe ni mmoja kati ya viungo imara kweli kweli ambao unaongoza jahazi la Dar es Salaam Young Africa kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Tunatamani kujua kwa uchache sana.
I feel good and I feel for the fans. We are happy for the fans and well, what makes us go is the fans, and we work for the fans, and if we see the fans are happy, it's our joy. So we need to push more. This one is finished now. We're gonna focus on the CAF Confederation Cup so that we can give them more happiness.
What you going to promise the fans about the second game about Marumo Gallants?
Yeah, because that they say the way I said it, we now this one is finished. We are just giving the fans what they need and the happiness. So tomorrow we focus, we go to South Africa so that we can focus for the game on Wednesday and we bring the happiness to Tanzania because it's a tough game. So we're gonna be tough and we're gonna be organized for that.
Congratulations to the game.
Thank you so much.
Yes, huyu ni Khalid Aucho, pata nafasi ya kuzungumza naye kwa uzuri kabisa. Kadi Mauya, Zawadi Mauya huyu hapa. Zawadi Mauya tumempata leo, alikuwa kapteni akiongoza kikosi kupata alama tatu na alama tatu ambazo zimesaidia timu kupata ubingwa wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Habari yako Zawadi Mauya?
Salama salama.
Habari ya mchezo ilikuwa vipi na nini ambacho kilikuvaa moyoni mwako kusema leo lazima niongoze timu yangu kuweza kupata ubingwa wa 29?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa mechi ngumu kama ambavyo na nyinyi mmeona, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Haikuwa ni matakwa yangu na ukizingatia leo nilipewa usaidizi wa kitambaa cha ukapteni. Kwa hiyo nilikuwa nina shauku kubwa sana ubingwa tusiende kutangazia nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa tuna hamu kubwa sana ubingwa tutangazie hapa na nafasi tulikopo nayo. Kwa hiyo ni faraja kwangu kubwa, lakini pia ni faraja kwa Young Africans na mashabiki wote kwa ujumla.
Ulisikiaje baada ya kocha anakuambia Zawadi Mauya leo unakula usinga? Ulijisikiaje?
Nilisikia furaha na pia sikushangaa sana kwa sababu hata kikosi ambacho kilitangazwa leo pale naamini kwa asilimia kubwa kwa wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye timu hii, basi naamini nilikuwepo miongoni mwao. Lakini pia neno la mwalimu lilikuwa ni faraja kwangu kuona kwamba na umuhimu wa kuweza kuwaongoza wenzangu. Kwa hiyo of course nilijisikia vizuri na nahisi nimekitendea haki kitambaa, nahisi tumetangaza ubingwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Hongera sana.
Asante asante.
Sawa, mtazamaji wa Sports Center, huyo ni Zawadi Mauya leo ambaye pata nafasi ya kuongoza kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africa kupata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara 29 kama ambavyo unatazama uzuri kabisa kutoka Azam Complex Chamazi. Mimi ni Peter Pasha, lakini niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote ambazo tunazipata kupitia Sports Center ya Jehova Jire TV live kabisa kupitia kingamuzi cha Azam 006 kwenye Azam Channel, lakini pia kupitia Star Times channel namba 455 loud and clear, unatupata uzuri kabisa kila siku ya Jumatatu, Alhamisi pamoja na Jumamosi saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Hapo ndiko ambako utapata nafasi ya kuweza kupata taarifa zote za michezo na burudani kwa uzuri kabisa. Maisha yanaendelea kuwa mazuri kabisa kama ambavyo ilivyo. Mimi ni ndugu yako naitwa Peter Pasi, ni ubingwa wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama ambavyo ilivyo, mtazamaji wa Jehova Jire TV.